Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Leo badala ya kutumia kitabu chetu yani Taysirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkami, tutazungumza hukumu mbalimbali ambazo zinafungamana na zakatul fitri, ikiwa sote tunajua ya kuwa mwezi wa Ramadhani umefika ukingoni na kuna ibada hii tukufu ya zakatul fitri. Kwa mujibu huo na kwa angalizi hilo, tumeona ya kuwa tuzungumzie masala mazima yanayofungamana na zakatul fitri. Kwa hiyo kitabu chetu Taysirul Allami leo hatutakuwa nacho, tutazungumzia tu ahkamu ambazo zinafungamana na zakatul fitri. Wakati mwingine inshallah Allah tabarak wa taala akituweka hai, tutakuja kuendelea na kitabu chetu. Ahkamu zakatil fitri, hukumu mbalimbali ambazo zinafungamana na zakatul fitri. Ahkamu zakatil fitri, hukumu mbalimbali zinazofungamana na zakatul fitri. Hukmu zakatil fitri au hukmu ikhraji zakatil fitri, hukmu ya kutoa zakatul fitri ni alwujubu, ni lazima. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ambayo tunaipata katika darasa yetu ya leo, ni kuwa zakatul fitri imewekwa katika dini yetu ya Kiislamu, na zaka hiyo ni zaka ya lazima, na zaka hiyo ni zaka ya lazima, kama tutakavyoona katika hadithi ambayo ameipokea alimamu al-Bukhari, kadhalika ameipokea alimamu Muslim katika sahihi zao mbili. Rawa al-Bukhari wa Muslimun fi sahihayhima, amepokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim katika sahihi zao mbili. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili. Qala, amesema Ibn Umar, amesema nini katika hadithi ambayo amepokea alimamu al-Bukhari, lakini vile vile katika hadithi ambayo amepokea alimamu Muslim amesema faradha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha, ameweka ni lazima, amewajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Kwa hiyo ameifanya ni ya lazima zakatul fitri, tofauti na wanavyoelewa baadhi ya watu wanaofuata matajiri wakiwaambia kuwa toeni zakatul fitri, eh? Yani anaona ya kuwa yeye hastahiki kutoa zakatul fitri, kumbe sio hivyo. Zaka hii inawahusu wote, zaka hii inawahusu wote isipokuwa yule ambaye atakuwa yuko katika hali fulani, tutaelezea katika darasa inakuja. Kwa hiyo anasema amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifaradhisha hii zakatul fitri. Zakatul fitri ambacho ni chakula kinatolewa kikiwa na kiwango cha saa, yani pishi. Vile vile maelezo haya yanakuja huko mbele. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, faida ya kwanza ni kwamba tunatakiwa tujue ya kwamba kabla ya kumalizika mwezi wa Ramadhani kuna ibada hii tukufu ya kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri tutaelezea ni kiasi gani. Qala al-Imam as-San'ani rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Subulu Salami, amesema mwanachuoni al-Imam as-San'ani Allah mrehemu katika kitabu chake Subulu Salami amesema nini? Akiitolea maelezo hadithi hii, akiifanyia taaliki hadithi hii, anasema wal hadithu dalilun ala umumi wujubiha, na hadithi hii iliyotangulia ni dalili juu ya kuenea uwajibu wa zakatul fitri.
Ya kuwa zakatul fitri ni lazima itolewe. Itolewe nani? Nani atakaitoa? Ni watu gani ambao wanatakiwa waitoe hiyo zakatul fitri? Ala alabidi, zakatul fitri ni lazima itolewe juu ya watumwa, juu ya watumwa. Lakini watumwa yani wale mabwana wao ndo watawatolea watumwa, wale mabwana zao ndio watakaowatolea zakatul fitri. Na alhamdulillah, zama za utumwa zimeisha, zilikuwa wakati wa nyuma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza maswahaba ya kuwa wawakomboe ndugu zao ambao ni watumwa wa watu, ni watumwa wa watu, wawanunue na wawakomboe kutokamana na utumwa, kwa sababu utumwa ni kitu kibaya, utumwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo zakatul fitri ni wajibu ala alabidi, juu ya watumwa, na tumetangulia kusema ya kuwa watumwa watatolewa na mabwana zao, yani wale ambao wanamiliki hao watumwa ndio watakaowatolea watumwa wao. Wal ahrari, na waungwana, watu ambao ni waungwana, kwa maana ya kwamba si watumwa, watu ambao si watumwa vile vile ni juu yao zakatul fitri kuitoa. Adhukuri wal inathi, wanaume na wanawake. Hii zakatul fitri si ya wanaume peke yake, wanaume na wanawake. Baba atamtolea mke wake, baba ambaye ndiye muhusika mkuu wa nyumbani kwake, ataitolea yeye mwenyewe, atamtolea mkewe, atawatolea wanawe, watoto wake, sawa. Lakini ikitokea watoto wake ni wakubwa, washaoa, wana familia zao, wanajitegemea, watajitolea wenyewe, watajitolea wenyewe, kwa sababu hawa sasa hawako chini ya mzee wao, tayari wamekuwa wakubwa, wana familia zao, wana wake zao, wana watoto wao, watajitolea wenyewe. Lakini ikitokea watoto ni wadogo, wako chini ya baba, baba atawatolea watoto hao hata kama ni wadogo. Man ataqa as-sawma minhum wa man lam yutiq, anayeweza kufunga katika hao watoto na hata yule ambaye hawezi kufunga kwa maana ya kuwa ni mtoto mdogo, wote watatolewa nini? Watatolewa zakatul fitri. Saghiran, mtoto yani mdogo, waweza kusema mtoto mdogo, wa kabiran, na mtu mkubwa, wa ghaniyan, na tajiri. Sawa. Wote hawa watatolewa zakatul fitri. Mdogo atatolewa, mtoto mdogo atatolewa na mzazi wake wa kiume, yeye ndio wajibu kumtolea mtoto wake ambaye ni mdogo. Wa kabira, na mtu ambaye ni mkubwa, ikitokea na familia yake ni kijana tayari ni barabara na familia yake, atajitolea yeye mwenyewe na atamtolea mke wake, na akiwa na watoto atawatolea watoto wake. Ama akiwa yuko chini ya baba yake bado hajaoa, yuko chini ya baba yake, mzee atamtolea kijana wake, mzee atamtolea kijana wake. Lakini ikitokea na familia yake atajitolea yeye mwenyewe, atajitolea yeye mwenyewe. Wa ghaniyan, na tajiri, na tajiri vile vile atatoa nini? Atatoa zakatul fitri. Sawa. Hikmatu ikhraji zakatil fitri, hikma ya kutoa zakatul fitri. Kuna hikma gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza katika hadithi mbalimbali watu watoe zakatul fitri. Je, hikma yake nini? Kuna hikma gani? Kuna hikma gani inayopatikana katika kutoa zakatul fitri? Tushaona ya kuwa pointi ya kwanza, nukta ya kwanza ni kuwa zakatul fitri ni lazima. Sawa, ni lazima. Sasa hikma ya kutoa zakatul fitri, kuna hikma gani ndani yake? Ha? Kuna hikma gani ndani yake? Hadithi ambayo imepokea alimamu Abu Dauda, kadhalika Ibn Majah wal Hakim, ambayo ni hadithi ni sahihi kwa maana ya kwamba iko katika daraja ya hasan. Anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Abbas, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, amefaradhisha Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake zakatul fitri Kwa maana ya kwamba ameifanya ni ya lazima. Hikma yake ni nini? Anataja dhakara hikmataini, ametaja hikma mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi sharifi, katika hadithi tukufu hii amefaradhisha Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake zakatul fitri. Kwa nini amefaradhisha? Hikma yake ni nini? Anasema tuhratan lisaimi min allaghwi warrafathi. Tuhratan lisaimi, ili iwe hiyo zakatul fitri ni yenye kumsafisha yule mfungaji. Hii zakatul fitri ambayo inatolewa ambacho ni chakula kinachotumika zaidi katika huo mji, kama anavyosema wanachuoni, qutu ahli albaladi. Zakatul fitri yatakiwa kitolewe chakula ambacho kinatumika zaidi katika huo mji. Katika miji yetu hii utasema ni mchele ndio unatumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hikma yake ni tuhratan lisaimi, ili iwe zakatul fitri ni yenye kumsafisha yule mfungaji, kwa sababu mtu akifunga ni mwanadamu, wakati mwingine anasengenya, yaghtabu, anasengenya wakati mwingine anamtaja mtu mwingine kwa ubaya, yote madhambi hayo. Sasa funga yake itasafishwa na kitu gani? Hii funga yake ambayo ina mapungufu pungufu ndani yake, alisengenya akasema uongo, yanatokea wakati mwingine haya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baadhi ya watu wanasengenya, wanataja watu wengine kwa ubaya, yote ni madhambi hayo. Sasa funga yake mtu itasafishwa na kitu gani? Na hii zakatul fitri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuhratan lisaimi, hii zakatul fitri ni yenye kusafisha funga ya huyo mfungaji. Sawa, ni yenye kumsafisha huyo mfungaji, inamsafisha kutokamana na yale makosa makosa aliyoyafanya, inamsafisha kutokamana na nini? Minal laghwi warafathi, kutokamana na puo. Wakati mwingine mtu anazungumza maneno ya upuuzi, sawa, puo, lakini warafathi, na maneno machafu, alfuhshu min alkalam. Wakati mwingine mtu anazungumza maneno machafu, anatoa matusi na amefunga. Haya mapungufu na haya ni madhambi. Sasa funga hii ili ipelekwe kwa Allah tabarak wa taala hali ya kuwa ni safi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tutoe zakatul fitri, ili hii zakatul fitri isafishe yale makosa makosa yetu madogo madogo tuliyoyafanya tulipokuwa tunafunga katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni tuhratan lisaimi, zakatul fitri inamsafisha yule mfungaji minal laghwi, kutokamana na puo, upuuzi anaofanya, warafathi, na maneno machafu, alfuhshu min alkalam, maneno machafu, asabu washatmu, kutukana. Sawa, wakati mwingine haya yanatokea. Hii ni hikma ya kwanza. Hii ni hikma ya kwanza kwamba zakatul fitri inamsafisha yule mfungaji kutokamana na mapungufu aliyoyafanya. Lakini hikma ya pili, wa tu'matan lilmasakin, zakatul fitri ni chakula kwa ajili ya maskini. Zakatul fitri ni chakula kwa ajili ya maskini, kwani kuna baadhi ya watu mpaka mwezi mwandamo wa Shawwal unaonekana hana hata kilo moja ya mchele. Atapata wapi mchele apike angalau pilau? Ana familia na watoto. Hivyo dini yetu ya Kiislamu ikatuamrisha tutoe zakatul fitri, ili zakatul fitri iwe ni chakula kwa ajili ya maskini ambao maskini hawana uwezo wowote. Mtu hana uwezo wa kununua hata kilo moja, na ana watoto, ana familia, na amefunga mwezi wa Ramadhani wote. Hili ni jambo la kutia uchungu bila shaka. Kwa hiyo tukaamrishwa sisi tuingize furaha kwa hawa ndugu zetu ambao ni maskini, ambao hawana uwezo wowote, tuwape zakatul fitri ili wafurahi na familia zao, angalau mtu aweze kupika pilau, aweze kusherekea na familia yake. Kwa hiyo hikma ya pili, ndugu yangu Muislam, wa tu'matan lilmasakin, zakatul fitri ni chakula Kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo Annabiyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadithi alsharifi dhakara hikmataini, dhakara hikmataini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii tukufu ametaja hikma mbili za kutolewa zakatul fitri. Zakatul fitri kwanza ni kama kitu chenye kumsafisha yule mfungaji, lakini zakatul fitri hikma ya pili ni kuwa ni chakula kwa ajili ya maskini na mafukara, kwa ajili ya maskini na mafukara. Sawa. Kwa hiyo hii ni pointi ya pili au hii ni nukta ya pili katika darsa yetu ya leo inayofungamana na hukumu mbalimbali zinazofungamana na zakatul fitri. Ala man tajib zakatul fitri, ni wajibu kwa nani zakatul fitri? Ikiwa hii ni nukta ya tatu, zakatul fitri ni wajibu kwa nani kuitoa? Zakatul fitri ni wajibu kwa nani kuitoa? Qala ahlul ilmi, wamesema wanachuoni, tajibu ala alhurri almuslimi, hiyo zakatul fitri ni wajibu kwa mtu ambaye yuko huru tena Muislamu. Almaliki limiqdari sa'in, mwenye kumiliki kiasi cha pishi. Kuna saa na kuna muddun. Saa ni pishi, muddun ni kibaba. Saa ni pishi, Kiswahili tunasema pishi. Itaelezea kiwango chake ni kiasi gani. Ukisema saa ni pishi, ukisema muddun ni kibaba. Hivi ni vitu viwili tofauti, eh? Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anasema tajibu ala alhurri almuslimi, zakatul fitri ni wajibu juu ya Muislamu ambaye yuko huru, almaliki limiqdari sa'in, mwenye kumiliki kiasi cha pishi, kiasi cha pishi. Saa kama wanavyokadiria wanachuoni ya kuwa, yani kuna kauli takriban tatu za wanachuoni. Kauli ya kwanza, wako wanachuoni wanasema pishi saa ni pishi ambayo ni kiasi ya kilo 2.5, lakini wako wanachuoni wengine wanasema ni kilo 3, sawa. Takriban kilo, yani kauli mbili au kauli tatu. Wako wanaosema ni kilo 2.5 na wako wanaosema ni kauli, yani ni kilo 3 saa, sawa, pishi. Yazidu an qutihi wa quti iyalihi, pishi ambayo itazidi chakula chake na chakula cha familia yake, sawa. Yauman wa lailatan, siku na usiku wake, yani siku nzima na usiku wake. Ikitokea mtu anamiliki chakula cha ile siku ya Idi, siku nzima ile na usiku wake, na ana chakula chengine cha ziada, mchele mwingine wa ziada, huyu ni wajibu yake, huyu ni wajibu juu yake kutoa zakatul fitri. Hebu angalia zakatul fitri kiasi gani ilivyokadiriwa. Mwenye kumiliki chakula siku ya Idi mchana wake tu na usiku wake, akawa ana ziada cha chakula, anaambiwa atoe zakatul fitri. Lakini je, mtu ambaye ana chakula tu cha yani siku ya Idi na usiku wake peke yake, ule mchana wa Idi al-Fitri na usiku wake peke yake, ni maskini, ni fukara, ni lofa, hana kitu. Je, atatoa zakatul fitri huyu? Huyu hatotoa. Kwa hiyo anastahiki kutoa zakatul fitri, na haya ni maelezo nayatanguliza tu, lakini anakuja huko mbele. Mtu akimiliki chakula cha siku yake ya Idi, ule mchana wake na usiku wake, na akawa ana ziada ya chakula chingine, ni wajibu juu yake kutoa nini? Kutoa zakatul fitri. Na haya ndiyo maelezo ambayo wanaeleza hapa wanachuoni. Yazidu an qutihi wa quti iyalihi, chakula ambacho kinazidi chakula chake na chakula cha familia yake, yauman wa lailatan, yani mchana mzima na usiku wake. Kile chakula cha ziada mtu anaambiwa atoe zakatul fitr. Watajibu alaihi an nafsihi, huyu mtu ni wajibu juu yake kujitolea yeye mwenyewe. Kwa mfano baba ambaye yeye ndiye rabbul baiti, ndiye bwana mwenye nyumba, Atajitolea yeye mwenyewe. Ndio maana anasema wanachuoni, watajibu alaihi an nafsihi, hiyo zakatul fitri kwanza itakuwa ni wajibu juu yake baba, sawa. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na wale watu ambao wanawalisha yeye, mke wako, watoto wako. Ikitokea pale kuna mfanyikazi wa kike Muislamu anafunga na wewe, unamlisha pale nyumbani kwako, mnaishi naye, utamtolea, yuko chini yako wewe, yuko chini yako. Kwa hiyo inasema wa amman talzamuhu nafaqatuhu, vile vile huyu baba atawatolea wale watu ambao kwake ni wajibu kwa huyu baba kuwalisha watu hao, atawatolea. Kama nani? Kama kazaujatihi, kama mtu mke wake, kama mke wake, wa abnaihi, na watoto wake, sawa. Na ikitokea kuna mfanyaji kazi dhakaran au untha, ni mamoja, mfanyikazi huyo ni wa kike au ni wa kiume, madam ni Muislamu amefunga na nyinyi, anaishi kwako, utamtolea zakatul fitri, sawa. Kazaujatihi, akatoa mfano kama mke wake, mume atamtolea mke wake, wa abnaihi, na watoto wake, wa khadamihi, na wafanyikazi wake. Wakati mwingine kuna baadhi ya nyumba kuna zaidi ya wafanyikazi watano sita. Ukienda sehemu za Nyali utaona kuna baadhi ya majumba makubwa mavila, nyumba moja ina wafanyikazi watano, wote Waislamu, wamefunga na wewe, unawalipa, wako na wewe, wanaishi na wewe, hawa utawatolea zakatul fitr. Ni watu ambao wako chini yako, ni watu ambao wako chini yako, sawa. Alladhina yatawalla umurahum, watu ambao huyu mwenye nyumba anatawalia mambo yao hao watu, yani wafanyikazi wako chini yako, wafanyikazi wako chini yako, especially wale ambao wanakaa majumbani, ambao huyu ni gateman, sawa. Kuna mwingine wa kupika, kuna mwingine wa kufua, wote Waislamu wanafunga na wewe, wako chini yako, utawatolea zakatul fitri, utawatolea zakatul fitri. Wayaqumu bil infaqi alaihim, na huyu mwenye nyumba anasimamia kuwalisha hao wafanyikazi. Kwa hiyo sikwambii watoto na mke, hata wale watu ambao wako chini yako, as long as ni Waislamu wamefunga na wewe, wako chini yako, hawa utawatolea zakatul fitri, sawa. Hawa utawatolea vile vile zakatul fitri. Maelezo haya yapo katika fiqh sunna, maelezo haya yapo katika fiqh sunna, sawa. Ikiwa hii ni nukta ya ngapi? Nukta ya tatu. Asnafuha, aina ya vyakula vinavyotolewa zakatul fitri, aina ya vyakula vinavyotolewa zakatul fitri. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, kunna nukhriju idha kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, tulikuwa tukitoa anapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mmoja kati yetu sisi, tunatoa zakatul fitri an kulli saghirin, kwa kila mtu, kwa kila mtoto mdogo au kwa kila mdogo, sawa, mtoto mdogo, wa kabirin, na mkubwa, yani mtu mkubwa, hurrin, aliye huru, kwa maana ya kwamba si mtumwa, au mamlukin, au mtu aliyemilikiwa, mtu ambaye ni mtumwa, yuko chini ya bwana wake. Sa'an min ta'amin, ilikuwa tukitoa pishi moja ya chakula, ilikuwa tukitoa pishi moja ya chakula, sawa. Tutaelezea, yanakuja maelezo ya pishi, sawa. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano, au pishi moja ya ngano, au sa'an min tamrin, au pishi moja ya tende. Mtu anaweza kujiuliza, zakatul fitri katika zama za masahaba watu walikuwa wakitoa tende. Tende wakati huo ilikuwa kinazingatiwa ni chakula. Tende wakati huo yani kilikuwa kinazingatiwa ni chakula, kande. Waswahili wanasema kande.
Tende wakati huo ilikuwa inazingatiwa ni kande, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kuwa na maziwa yake akala tende zake kama ni robo na maziwa yake mwenyewe lita 1 au nusu lita, akawa ameshiba. Tende zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inazingatiwa ni chakula. Lakini je, zama zetu, yani ikitokea mtu amechukua zakatul fitri kilo 2.5, na bwana, zakatul fitri yangu tende hiyo. Ah, shekhe, zakatul fitri tende bwana. Sasa tende hii si ya kufungulia somo, kwa maana ya kwamba watu wa zama hizi hawaizingatii tende ya kuwa ni chakula, chakula rasmi. Nikisema chakula kwa maana ya kuwa chakula rasmi, sawa, isipokuwa ni kitu cha kufungulia somo, sawa. Na ndio maana mtu atakushangaa sana leo utachukua tende kilo 2.5, bwana, na kilo 10 hizi bwana, nimehesabu mimi na mke wangu na watoto wangu wawili, kilo 10 hizi, kilo 2.5 mara nne, kilo 10, sio? Ah, kilo 10 zangu bwana hizi za tende. Nini hizi bwana? Zakatul fitri. Ah, sasa tende bwana, si afadhali ingekuwa kwa mfano kama sehemu za Rabai kule mtu ukimpa mchele, ah, bwana usingenipa sima bwana, ungenipa wari bwana. Ungenipa wari bwana, sababu wali kwao, yani mchele kwao waweza kusema si chakula rasmi, sawa. Sehemu za Mazeras, Rabai mpaka Kaloleni huko chakula rasmi kule ni sima, kule wenyewe wasema wari, au sio Sheikh Alamin? Na ndio maana wanachuoni wanasema watu waangalie katika ule mji ambao unakaa wewe, watu wanatumia kwa kiasi kikubwa chakula gani, utoe chakula hicho. Kwa maana ya kwamba watu ambao wanakaa Mazeras, sawa, Rabai na kuendelea huko mbele, ikitokea wenyewe chakula chao rasmi ni unga, sima, wapewe sima kilo 2.5 bwana, zakatul fitri yangu ndio kutu ahli albaladi. Labda ukimpa mchele atakushangaa sasa, bwana mchele sasa haunishiki huu bwana, nyumbani kwangu ukipika haunishiki huu, sio wenyewe wanasema hivyo ha. Lakini kwa jamii zetu za Kiswahili alhamdulillah, chakula ni mchele, ni chakula rasmi, kwa maana ya kwamba mtu anapika wali wake, pilau, biriani na anazingatia ni chakula. Lakini kwa wenzetu kule sehemu za Giriama na kwenda mbele, huwezi kuta mtu apika wali, sawa, wali labda sijui itakuwa siku gani, lakini kila siku ni sima. Ndio wenyewe wamezoea hivyo, ndio chakula chao ambacho wenyewe wanakienzi, wanakipenda wenyewe. Sasa ukimpa wali, ukimpa mchele, sasa mchele bwana, si ungenunua sima bwana, ungenunua sima bwana, ndio chakula tunachotumia sisi. Kwa hiyo watu waangalie, yani waangalie mji mtu ambao yuko, watu wanatumia chakula gani zaidi, sawa, chakula gani zaidi. Sehemu nyingine ukitoa sima, ukitoa unga wa sima, watu wanafurahi zaidi kuliko nini? Kuliko mchele. Lakini sehemu zetu hizi chakula rasmi ni mchele, chakula rasmi ni mchele, na mtu atoe mchele mzuri, eh? Mtu anakula pishori, usitafute local ukasema nataka ni mfanye budget hapa. Toa pishori ile ile, sawa. Hata katika kutoa, toa kile kizuri. Kwa nini utoe kibaya? Mbona ule huo mchele huo wewe kula wala pishori, lakini unataka utoe local. Toa pishori ule ule. Ni gharama, lakini unatekeleza ibada, lakini unaisafisha funga yako na funga ya mke wako na watoto wako zinakuwa salama, funga zinakuwa ziko salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sawa. Au sa'an min sha'irin, au pishi moja ya ngano, au sa'an min tamrin, au pishi moja ya tende, au sa'an min aqitin, au pishi moja ya maziwa yaliyokaushwa, maziwa yaliyokaushwa, yani labanun mujaffafun, yanaitwa aqit. Si yako maziwa hata dukani yako maziwa yale ya unga yanaitwa aqit. Kwa hiyo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa watu wakitoa zakatul fitri, zabibu, katika hadithi nyingine imekuja tende, ngano walikuwa wakitoa. Sawa, vitu hivi kwa wakati ule vilikuwa vinazingatiwa ni kande, yani chakula, vinazingatiwa ni kande, ni chakula, sawa. Lakini leo ukimpa mtu zabibu au tende atakuelewa vipi? Hatakuelewa bwana, mchele bwana.
Alikuwa zakatul fitri, nipe mchele bwana, atakwambia wazi wazi kabisa, nipe mchele bwana. Lakini ukimpa tende au ukamchukulie maziwa yale yaliyogandishwa dukani kilo 2.5, bwana, zakatul fitri yangu hiyo. Nini ya maziwa yale maziwa ya unga ndio nini sasa hii? Lakini ukimpa mchele, hata utaona katika uso wake utaona nuru, utaona anatabasamu. Unajua hapa alhamdulillah nishapata chakula ambacho kitanistiri mimi na familia yangu. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wakitoa vitu hivyo, wakitoa chakula, wakitoa ngano, wakitoa tende, wakitoa maziwa, yani maziwa ya unga yale, maziwa yaliyokaushwa, labanun mujaffafun, sawa. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, min thalathati asnafin, walikuwa wakitoa zakatul fitri katika aina tatu. Walikuwa wanatoa zakatul fitri katika aina tatu. Aina ya kwanza al-aqitu, yani maziwa yaliyokaushwa, yani kwa lugha nyingine unaweza kusema maziwa ya unga. Watamru, na tende walikuwa wakitoa kama zakatul fitri. Washairu, na ngano, ngano pia walikuwa wakitoa kama nini? Kama zakatul fitri. Huu wakati wetu leo huwezi kumpa mtu ngano, huwezi kumpa mtu ngano ukamwambia bwana zakatul fitri kilo 10 zangu za watu wanne, ngano zangu hizi zakatul fitri, takushangaa. Ima unga wa sima, sawa, ama mchele. Ndio chakula ambacho ni mashuhuri, ndio chakula kilichotangaa, ndio chakula kinachojulikana. Na sheria na dini yetu ya Kiislamu imetuamrisha sisi tutoe chakula ambacho kinatumika zaidi katika huo mji, sawa. Tutoe chakula kinachotumika zaidi katika chakula. Wanasema wanachuoni, waman lam yajid ziyadata an qutihi an quti yaumihi wa lailatihi fala fitrata alayhi. Huyu ni mtu ambaye ametolewa katika zakatul fitri. Yule ambaye hatopata chakula cha siku yake, ile siku ya Idi, mchana wake na usiku wake, hana kitu kabisa. Kwa hiyo ikatokea baba mwenye nyumba, lakini hana chakula hata cha kupika siku ya Idi na usiku wake, basi sheria inamwambia fala fitrata alayhi, huyo hatatoa zakatul fitri, hana kitu huyo. Allah tabaraka wa taala atamsamehe na funga zake Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake yeye mwenyewe Allah atamkubalia. Sasa hana kitu cha kutoa, atatoa nini? Yaani mtu hana hata kile chakula cha siku ya Idi na usiku wake. Katika fatwa za wanachuoni wanasema mtu huyo itakuwa zakatul fitri si wajibu kwake yeye, si wajibu kwake yeye. Qala Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, idha fadala an qutihi wa quti iyalihi biyawmi al-Eid liyawmi al-Eid wa lailatihi, ikiwa mtu ana chakula cha ziada ile siku ya Idi, ana chakula cha ziada ile siku ya Idi na ana chakula cha ziada cha familia yake siku ya Idi na usiku wake, huyo atatoa zakatul fitri. Huyo atatoa nini? Atatoa zakatul fitri. Nukta nyingine ndugu yangu Muislam, miqdaruha, kiwango cha zakatul fitri. Je, tunatakiwa tutoe kiasi gani? Sawa, tushajua zakatul fitri ni wajibu, ni wajibu baba amtolee mke wake, watoto wake, watu ambao wako chini yake. Sasa kiwango chake ni kiasi gani hiyo zakatul fitri? Alwajibu fi zakatul fitri sa'un. Sawa, wanachuoni wanasema wajib katika zakatul fitri ni pishi moja. Sawa, ni pishi moja. Kisha wakasema wasa'u arba'atu amdadin, na pishi moja ni vibaba vinne. Wasa'u arba'atu amdadin, na pishi moja ni vibaba vinne. Waqala Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amesema na akasema mwanachuoni Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, wa miqdaru sa'i. Sasa mwanachuoni anaweka kiasi cha nini? Cha zakatul fitr. Je, mtu atatoa kilo 4 au kilo 3 au kilo 2?
Wa miqdaru sa'i, na kiasi cha pishi ni kilo wani wa arbauna gharama. Mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymin hapa anaelezea kiasi kiwango cha zakatul fitr. Je, ni kilo ngapi? Anasema ni kilo 2 na gramu 40. Ni kilo 2 na gramu 40. Na kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kuwa zakatul fitr ni kilo 2.5. Kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kuwa ni kilo 2.5. Pamoja na kuwa wako na chuoni wanasema ya kuwa zakatul fitr mtu hata akitoa laki kilo 3 hapana ubaya, akiongezea nusu nyingine, badala ya kutoa kilo 2.5 akatoa kilo 3, hakuna ubaya. Lakini yani kiasi kinachotakiwa kutolewa ni kilo 2.5. Kilo 2.5 ndio kiasi ambacho kinatakiwa kitolewe zakatul fitri. Jam'uha, kuikusanya hiyo zakatul fitri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha Abu Huraira radhiallahu anhu, akawa yeye anakusanya zakatul fitri sehemu moja, kisha zakatul fitri hizo zinachukuliwa wanapelekewa maskini na mafukara. Kwa maana ya kwamba kunatakiwa kuwe na utaratibu huu msikitini hapa, yani imamu ama anayesimamia msikiti awe kuwe na watu maalum ambao watakuwa wanakusanya zakatul fitri. Jamani, zakatul fitri zenu mtazileta wapi? Mtazileta msikitini, sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunakusanya, ikifika Ramadhani ya 28 tunakusanya zakatul fitri, tunaziweka. Kisha baada ya hapo tunazitoa zakatul fitri kabla ya kusaliwa swala ya Eid al-Fitri. Kwa hiyo utaratibu huu ulikuweko, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha Abu Huraira akamweka maalumu kwa ajili ya kukusanya zakatul fitri. Hivyo utaona katika baadhi ya misikiti watu wanakusanya zakatul fitri, kwa maana ya kwamba imamu na mwadhini wake wanawatangazia watu, watu wanaleta michele, wanaleta zakatul fitri wapi? Msikitini. Baada ya hapo inachukuliwa michele hiyo, wanapelekewa wahusika, maskini, mafukara, wanapelekewa zakatul fitri hiyo. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao ulikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi ni kuwa Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka Abu Huraira maalumu kwa ajili ya kukusanya zakatul fitri katika kutoka sehemu mbalimbali, anazikusanya kisha anazitoa zakatul fitri. Wa minas sunnati an yakuna laha man tujma' indahu, na katika sunna ni kuwa hiyo zakatul fitri inatakiwa kupatikane mtu maalum ambaye itakusanywa kwake hiyo zakatul fitri, kwa maana ya kuwa watu watakuwa wanaleta, bwana wanaleta michele yao msikitini kama hapa, imamu anapokea anaweka amana hiyo. Ukifuka ule wakati ya kuwa ni wakati wa kwenda kugawanya zakatul fitri hiyo, atatoka nayo. Kama ni kuvuka kwenda sehemu za Likoni, vijijini ndani huko, yeye mwenyewe imamu anajua watu gani ambao wanastahili kupewa zakatul fitri hiyo. Atatoka na mchele wake huo, kama ni mchele mwingi atatafuta gari, atakwenda toa zakatul fitri kama hiyo. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao ulikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea labda unaona baadhi ya misikiti wanakusanya, si jambo la ajabu, eh? Si jambo la ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweka Abu Huraira akawa anakusanya zakatul fitri, eh? Anakusanya zakatul fitri. Faqad wakala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Huraira bidhalika, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha, akamfanya ni wakala wake, alimwakilisha Abu Huraira kwa jambo hilo. Jambo gani? Jambo la kukusanya zakatul fitri, jambo la kukusanya zakatul fitri kama ilivyokuwa kawaida. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka watu maalumu kwa ajili ya kukusanya zaka za mali. Wewe ni tajiri, unafuata mpaka nyumbani kwako, bwana, mwaka ushazunguka huu, na wewe una mali, una mbuzi, una ng'ombe, una kondoo, una biashara wewe unazifanya, tunataka zaka za mali. Matajiri walikuwa wanafuatwa huo wakati huo, walikuwa matajiri wanafuatwa, bwana, unagongewa, haya bwana, tunataka tukufanyie hesabu yako sisi ya mali yako.
Mwaka ushazunguka, kwa sababu kinachotakiwa ni vitu viwili. Mwaka ushazunguka, kiwango kishatimia, kiwango kishakamilika cha kutolewa zaka, utafanyiwa hesabu. Bwana, ngamia wako 400 hawa utatoa kiasi kadhaa, mbuzi wako hawa, biashara zako hizi, watu wanakusanya zaka. Wakati huo ilikuwa mtu akitaka kuoa ni rahisi, kuna baitul mali imejaa mali, imesheheni mali kabisa. Zaka zinakusanywa na watu wanatoa, zaka zinakusanywa na watu wanatoa. Huu utaratibu huu sijui Mombasa huko ama kwa maana ya kwamba matajiri wanafatwa, sababu ni haki yao watoe zaka, zaka za mali zao. Mtu anafanyia hesabu mali baada ya nyingine, mali baada ya nyingine, mali zote ambazo zinastahili kutolewa zaka zinafanywa hesabu. Kaa bosi hapo, mashekhe wako hapo. Haya, unaangamia ngapi? Unaangamia 200 mimi. Haya, hapo ukatakiwa ngamia kadhaa. Una mbuzi wangapi? Una mbuzi 2000. Hapo utatoa mbuzi kadhaa, mbuzi watolewa hao. Haya, biashara zako ziko vipi wewe? Biashara yangu mimi ina mzunguko sasa hivi nimeweka milioni 10 au 20. Haya, wako watu pale, na watu ambao wana khibra na experience kubwa na mambo zako wanafanyia hesabu. Subiri wote hapo. Haya, katika milioni 10 kwa mfano, natakiwa utoe milioni 2 hapo. Usione ubakhili bwana. Ndio mali yasafishwa hiyo. Mali kusafishwa yatakiwa itolewe zaka. Ikitolewa zaka ndio imesafishwa na Allah anaibariki na kuwa nyingi zaidi. Maana yake kwa watu wakizuia, Allah anaharibu mambo yao. Allah anaharibu mambo yao. Kwa hiyo watu ambao wanamiliki mali, na wakati mwingine hata wale maskini ambao wanamiliki labda mbuzi 40 au wanamiliki mbuzi 200. Mimi maskini bwana. Wewe ukimiliki mbuzi 40 tu, kuna mbuzi mmoja tumtaka hapo wa zaka. Ukimiliki mbuzi 40 tu wewe ni tajiri upande huo wa wanyama. Kuna zaka ya mbuzi mmoja hapo, tupe mbuzi mmoja hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wako mashambani, utamkuta mtu ana ng'ombe labda 300 ama mbuzi na mbuzi 200, alafu ajiita maskini. Maskini bwana, kwa mashambani huku bwana, huku hata duka hakuna huku. Wewe ni tajiri bwana. Wewe una ng'ombe 200 wewe, mbuzi 300, wewe watakiwa ufuatwe huko huko mshambani, bosi kaa hapa, utachukua ng'ombe kadhaa za zaka. Usije ukakataa. Ni haki hiyo, ni haki hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu pia wa kukusanya yani zaka. Sijui wakati wetu wa leo matajiri wanafuatwa ama, na wakifatwa, je, hawatosema kuwa mwambie siko vipi hiyo? Na wanatoa kweli au wanafuatwa? Kwanza Sheikh Alamin anasema kwenye hiyo nyumba kwanza mpaka uingie. Kuna nyumba si mchezo, security iko tight, si mchezo. Nyumba karibu kilomita 2 ndio geti liko huko. Halafu sasa siku hizi ukiwa pale mlangoni tu wewe uonekana huko. Mwambie asemaje wewe? Huko ndani usionekana. Mwambie asemaje wewe? Alikuwa anataka kuone, mbona simjui huyo? Hapa kuna watu wataka wakufanyia hesabu ya zaka, mwambie siko. Mwambie siko. Khiana. Halafu ukijaharibikiwa, ukifilisika, utakuja mlaumu nani? Kumbe mali ilikuwa huisafishi. Kusafishwa kwa mali kutolewa zaka. Pale ukajiona mjanja kabisa, bwana mwambie siko bwana. Mwambie bosi hayuko. Uko ndani kabisa, ushamuona mtu yuko pale. Sasa mali yako itasafishwa vipi hiyo kutolewa zaka? Na wengine wanatoa zaka kiujanja ujanja. Yaani kwa mfano mali yake yote anatakiwa labda atoe 2M kwa mfano milioni 2. Anaenda banki anakwenda kuchange 500 500 nyingi, 200,000 nyingi, alafu anawakusanya watu. Hiyo ndio zaka yangu bwana. Hiyo si zaka, sadaka hiyo. Hiyo si zaka hiyo. Zaka walikuwa mashekhe wa kufanyia hesabu. Kufanyia hesabu kila mali. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu huu. Sehemu za Tanzania, sehemu za Arusha, wakati mmoja nilikuwa kule wakati wa Ramadhani, mashekhe kule walikuwa wanafuata tajiri baada ya tajiri. Hata ukiangalia sasa hii Horizon, Ambayo iko Nairobi hapa, TV ile ya Jamia Mosque, wanaandika chini, tunakusanya na kucollect zaka za mali. Kwa hiyo ukiwa na zaka za mali uende pale Jamia Mosque, kuna ofisi maalum pale, utafanyiwa hesabu. Kuna watu maalum pale, wasomi wakubwa, utafanyiwa hesabu. Wewe mwenyewe utasema mimi nina hichi na hichi na hichi na ng'ombe na ngamia, nafanya biashara hii, pesa hizi zimezungukiwa na mwaka sasa, pesa kadhaa. Lakini mtu atakwenda na nafsi ya mwanadamu imeumbiwa ubakhili, si rahisi, si rahisi. Matokeo yake mtu ana change 200 200, alafu anasema zaka. Ah, si zaka hiyo, hiyo sadaka. Zaka watakiwa ufanyiwe hesabu. Kwa hiyo Sheikh Alamin anasema kani utaweza kufika kwa huyo tajiri, kwa huyo bosi, sawa? Hata umfanyie hiyo hesabu utaweza kufika? Utofika. Geti liko huko na yeye ashakuona, mwambie siko bwana, mwambie siko. Allahu musta'an. Qala radiyallahu anhu, amesema radhi za Allah ziwe juu yake, ambaye ni Abu Huraira radiyallahu anhu, akhbarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenipa habari mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, an ahfadha zakat alfitri, ni hifadhi na kukusanya zakatul fitri. Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ujue jambo hili lina asli katika dini yetu ya Kiislamu. Zakatul fitri msikitini kama hapa tunatakiwa kuwe na utaratibu ikiwezekana. Ikiwa watu kidogo wao wenyewe wanawajua watawapelekea kina nani, tosha. Lakini ikiwa watu hawajui watawafikishia kina nani, kuwe na utaratibu wa watu kukusanya zakatul fitri, kisha ichukuliwe zakatul fitri hiyo ipelekwe kwa walengwa na wahusika. Waktuha, yani waktu ikhraji zakatul fitri, wakati wa kutolewa zakatul fitri, ha? Wakati wa kutolewa zakatul fitri. Hadithi ambayo ni sahihi inasema waman addaha qabla salati, ha? Au wa amara an tuadda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha itolewe zakatul fitri qabla khuruji nnasi ila salati, ha? Kabla ya watu kutoka kwenda kuswali swala ya Idi. Wakati alioamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea kwa mfano, ikitokea leo mwezi umeonekana, kesho si swala ya Idi labda inaswaliwa saa 2 kamili, ile baada salati alfajiri fauran zakatul fitri inatakiwa itolewe wakati huo. Kwa hiyo saa 12:30 itolewe hapo mpaka saa 1, saa 1:30, kabla ya watu kwenda kuswali swala ya Idi, zakatul fitri inatakiwa imemalizwa, watu wamemaliza kuitoa. Nini hukumu ya mtu ambaye ataitoa zakatul fitri baada ya watu washaswali swala ya Eid al-Fitri? Haitohesabiwa kuwa ni zakatul fitri, itahesabiwa ni sadaqatun min as-sadaqat, ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Kwa hiyo zakatul fitri, ndugu yangu Muislamu, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiwekea wakati maalum. Zakatul fitri inatakiwa itolewe kabla ya watu kutoka kwenda kuswali salatu Eid al-Fitri. Yani ikitokea mwezi leo umeonekana, kesho alfajiri watu kumaliza kuswali tu itolewe zakatul fitri kabla ya watu kwenda kuswali nini, yani salatu Eid al-Fitri. Sawa, ndio wakati wake. Lakini wako wanachuoni wanaosema ya kuwa zakatul fitri hakuna ubaya kutolewa kabla intihai Ramadhana biyaumin au yaumaini, kabla ya kumalizika mwezi wa Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, inafaa. Inafaa kwa maana ya kwamba Ramadhani 28 mtu anaweza kutoa, haina shida. Ramadhani 29 mtu anaweza kutoa. Mtu akitaka kutoa wakati ule alioamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio bora ni ule baada ya kuwa mwezi mwandamo wa Shawwal ushaonekana, kesho ni Idi, alfajiri yake, baada ya watu kumaliza alfajiri tu itolewe zakatul fitri kabla ya watu kwenda kwa ajili ya kwenda kuswali salatu Eid al-Fitri, iwe watu washamaliza kutoa nini? Kutoa zakatul fitri. Ndio wakati wake bora na ndio wakati ulioelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Sawa, lakini hakuna ubaya kwa mtu ambaye ataitoa zakatul fitri kabla intihai Ramadhana biyaumin au yaumain.
Kabla ya kumalizika mwezi wa Ramadhan kwa siku moja au siku mbili, inafaa vile vile, inafaa vile vile. Sawa. Kwa leo tutakomea hapa. Ni hukmu hizi ni hukmu mbalimbali ambazo zinafungamana na ahkamu zakati alfitri, hukmu mbalimbali ambazo zinafungamana na zakati alfitri. Na bila shaka hapa katika darasa yetu hii ya leo, yani imekusanya na kuelezea yani kwa ujumla hukmu mbalimbali ambazo zinafungamana na zakatul fitri, hukmu yake ni kina nani ambao wanafaa watoe zakatul fitri, vyakula gani vinafaa vitolewe, sawa, wakati gani, sawa, wakati gani inafaa itolewe zakatul fitri, atakayetoa zakatul fitri baada ya kuwa watu washaswali Eid al-Fitri, swala ya Eid al-Fitri, hukumu yake ni nini? Huu ndio ujumla wa masala mazima yanayofungamana na masala mazima ya zakatul fitri. Kwa leo tutakomea hapa. As'alullaha biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairal jazaa.